Ladies and gentlemen, welcome to my channel. So kuna area fulani zio pale, nadhani tu ni Nairobi. Like hiyo area ni inaitwa aje? Ni kill spot ama ni nini? Like hiyo area ukipita hakuna anything but unaanguka. Kama kwa nduthi unaanguka, hadi kama unatembea unaweza tu teleza uanguke usikii. Hadi kama una ride bike unaweza anguka tu out of nowhere msee. Ati unakuja hivi na nduthi, like there is nothing yenye umegonga, nothing totally, but unaanguka. Tena unaanguka design mbaya, design ni kama mmegongana. Unaona? So CCTV imecapture the specific spot hiyo area. Unaona? So CCTV imecapture accidents mingi sana across the year. Unaona? So leo unaweza pata ki accident, kesho ki accident nini nini, na evidence sasa ziko za CCTV. So wasee wanasema hiyo area inaweza kuwa cursed. Wengine wanasema oh, geography. So sisi wenye hatukusoma geography si ni mafala. Wengine wanasema
The last time that
about nini? Nini ma sacrifices. Unaona? Hey, so hizi vitu ziko usikii. So hiyo area sijui rada gani. Unaona? But ni vitu tu, ni vitu kufa, it's things to do with uchawi, spirituality. Unaona hiyo area haiko clean walai. Juu hata kuna msee mwenye anatembea tu on foot, anafika hapo usikie anaanguka. Tena anaanguka ni kama mwenye amegonga mawe akajirusha, na hakuna anything. Msee mwingine ana ride bike tu, hakuna hata anything mbele yake, msee anaanguka. Unaona, yani kuna force fulani iko hapo hivyo. So majamaa mkae rada msee, eh? Kuwa umejipanga physically na spiritually. Usikie tu mtu uko kwa hii dunia uko tu hujui hata kama kuna kuwaga na the spiritual realm, hujui mambo ya supreme being, hujui God ako ndani yako. Unaona? Tukuwe na hiyo awareness fulani yenye we are powerful and these things exist. Unaona? Tusilalishe juu hiyo area, hizo mavida za CCTV msee. Yaani msee anatokea huko out of nowhere anaanguka.